Bandari haijauzwa. Kilichosainiwa mpaka sasa ni makubaliano ya ushirikiano, mkataba wa makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, inaitwa Intergovernmental Agreement. Baada ya hapo itafuata kitu kinaitwa Host Government Agreement, yani mkataba wa nchi mwenyeji. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye kitu kinaitwa project agreement, yani ile sasa mikataba yenyewe ya utekelezaji wa miradi. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza, kilichofanyika mpaka sasa tumesainiana kwamba tuko tayari kushirikiana Tanzania na Dubai. Bunge wameridhia kwamba haya, endeleeni mkashirikiane kwenye kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari. Sawa? Sasa hivi mchakato unaoendelea ni kuweka pamoja nyaraka na kubadilisha nyaraka za utaratibu wa kisheria. Baada ya hapo tunakwenda sasa kwenye mkataba huu unaitwa Host Government Agreement. Hiyo Host Government Agreement au HGA. Hiyo HGA sasa ndio ambapo tunasema sasa sisi serikali kwenye ushirikiano huu tunataka 1 2 3 4 5. Tunakitaka hiki, hatukitaki hiki, tunataka hiki, mambo yetu ya kodi yatakuwa hivi, mikataba yetu itakuwa ya upangishaji, itakuwa ya kuazima, sijui kufanyeje hapo. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye mikataba moja moja, hiyo itakuwa mingi huko kote bado. Mpaka sasa tuko kwenye hatua ile ya kwanza tu. Kwa hiyo bahati mbaya tu watu wamejipa kazi ya kuzunguka huko wanapotosha bandari imeuzwa na ni Watanzania wasikilizeni, lakini hakuna ukweli wote. Hakuna bandari iliyouzwa, hakuna mpango wa kuuza bandari, na serikali hii inajali Watanzania, ina nia njema, haiwezi ikauza bandari. Kwa nini DP World wametajwa? Wametajwa kwa sababu serikali imefanya tathmini, tumeona kwamba DP World katika kampuni zote zinazofanya uendeshaji wa bandari, hii ndio kampuni ambayo tukishirikiana nayo itatupa manufaa. Leo hii bandari yetu ina shida ya ufanisi. Hatuwezi tukaenda tukumchukua tu yeyote. Lazima ufanye tathmini. Mizigo yetu Tanzania inapitia Dubai. Ukiwachukua wale umeunganisha hawa DP World wana bandari kavu Rwanda, wana bandari kavu Kongo. Ukanda huu wa bahari ya Hindi maeneo mengi wanaendesha bandari. Kwenye biashara ya bandari huendeshi peke yako, mnaendesha kwa ushirikiano. Lazima wewe ushirikiane na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa tutakapokuja kwenye hii mikataba sasa kule ndio tutakwenda kuangalia maslahi yetu. Huko hatujafika. Tutaangalia kama ni muda gani, ni muda gani. Lakini lengo letu kama ambavyo tumesema, nataka nirudie tena, bandari yetu kwa sasa hivi ufanisi ni mdogo sana. Bandari yetu inahudumia tani milioni 18 mpaka 20 kwa mwaka. Tunataka tufike kwenye tani milioni 58 60 huko kwa mwaka. Linawezekana. Tunahudumia makontena 600,000 tu, 600,000, 700,000. Tunataka tufike kwenye milioni 2, milioni 3 na kwenda huko, ndio tutaona faida. Tumejenga reli hapa nimewatajia. Hii reli inataka peke yake, reli yenyewe tu peke yake inataka tani milioni 25 kwa mwaka. Hiyo milioni 25 utailisha kwa bandari gani? Hapo hapo kuna malori. Watu wanataka kufanya biashara. Maana yake reli hii tukiimaliza, na niwaambie Watanzania sasa, reli hii ikiisha, ikianza kusafirisha mizigo, kama hatukupanua bandari, itakomba mzigo wote, malori yatakaa pembeni yote, kwa sababu mzigo wote utachukuliwa na reli, kwa sababu huko ndio kwenye usafirishaji nafuu, na tutakuwa tumeharibu ajira za Watanzania walioajiriwa kwenye malori. Nani yuko tayari kupoteza ajira? Tunataka tuongeze ufanisi wa bandari, tuwe na mizigo mingi, malori yetu yafanye kazi, reli yetu ifanye kazi, Watanzania wengi wapate ajira, tupate kipato kikubwa. Tunapata pale ushuru wa forodha, tumesema mara nyingi, trilioni 7.7 kwa mwaka. Imefanyika tathmini hapa, tukiwekeza kwenye bandari, tukashirikiana na wenzetu hao vizuri, tunaweza kutoka kwenye trilioni 7.7 tukaenda kwenye trilioni 26.7. Sasa watu wameng'ang'ania vipengele vya mkataba bado haujasainiwa. Lakini je, hili hatuzungumzi? Si mmesikia hapa elimu bure, sijui na sasa hizi hela tunazipata wapi? Si lazima tuende tukaongeze maeneo au tuongeze tozo. Maana tunataka tuondoke kwenye kukamuana wa Tanzania na kamua tozo tozo tozo. Kumbe tuna bandari liko pale, linaweza likatuletea pesa tukaondoa mzigo mkubwa kwa Watanzania, fedha nyingi tukazipata kupitia bandari. Kwa hiyo najaribu kulijibu kwa kifupi kwa sababu tumeshasema mara nyingi sana, na mimi nataka kuambia Watanzania msitishike na kitu chochote kwenye bandari. Bandari haijauzwa na bado hamna kitu chochote ambacho tumekifanya mpaka sasa zaidi ya makubaliano tu ya kwamba tuko tayari kushirikiana. Hiyo mikataba mingine tutaifanya baadaye na tutazingatia maoni ya wananchi, tutalinda maslahi ya Tanzania kwenye mikataba yote ya bandari ambayo tutaitekeleza. Nataka niwahakikishie Watanzania muwe na amani. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati, na kwenye hilo hatuwezi kupepesa macho. Maslahi ya Watanzania kwanza, lakini hawa ni wawekezaji wanakuja kufanya biashara.
Wao watapata na sisi tutapata. It is a win-win situation.